Jana tulitoa taarifa kwa umma tukiwa na Mheshimiwa Mrisho Gambo. Nikushukuru sana, umekuwa na mimi tangu jana na leo sasa tumekuwa pamoja tena kuja kushuhudia katika hayo maadhimisho kwamba kutakuwa na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Katibu Mkuu wa Umoja wa Posta Afrika, na nimeshukuru kwamba Bwana Yunus hayupo ambaye ni Secretary General, lakini amemtuma msaidizi wake ndugu yetu wa Malawi hapa. Tunashukuru sana kwa hotuba nzuri na kwa pongezi nzuri mlizozitoa kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni ukweli na nyinyi mmetambua kwamba umoja huu ulianzishwa na timu ikiongozwa na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndiyo yeye aliyetoa kiwanja cha kujenga jengo la makao makuu ya Posta Afrika pale mjini Arusha. Leo ni miaka 40 na kupitia kwenye uongozi wa jembe letu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ni hapa kazi tu na mnajua hakuna anachoshindwa. Amepekua mafaili akakuta ahadi hii ya hayati baba wa taifa ilikuwepo. Tumshukuru kwamba sasa ameitekeleza. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ndugu James Kilaba, nikushukuru sana. Najua changamoto ulizozipata, ndio maana nilijaribu kuingilia kati. Wengine sisi ni madoza bwana, mti wowote utaanguka tu. Nikushukuru, mazingira yalikuwa magumu, lakini hatimaye tumefikia, tumesaini mikataba. Ndugu wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kunikaribisha kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta wa Afrika, yaani Pan-African Postal Union, kwa kifupi kabisa PAPU. Nchi yetu ya Tanzania ni mwanachama wa PAPU na ni mwenyeji wa shirika hili. Hivyo basi Tanzania ina jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa makao makuu ya PAPU yanaboreshwa ili kuiwezesha kutimiza madhumuni ya kuanzishwa kwake na matarajio ya nchi za Afrika. Zaidi ya hayo, ni jukumu letu kama watoto wa Afrika kuenzi maamuzi mazito na ya busara yaliyofanywa na viongozi wetu waliotutangulia. Makao makuu ya PAPU kwa Arusha, Tanzania ni kwa heshima kubwa ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima leo tumeshuhudia uwekaji wa saini wa mkataba wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya PAPU litakalojengwa jijini Arusha. Aidha, kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa TCRA alivyoeleza, jengo hili litaleta na kudumisha heshima kubwa ya nchi yetu Tanzania mbele ya nchi wanachama wa Umoja wa PAPU, nchi za Afrika na duniani kote. Pia litaipa PAPU makao makuu mapya yenye sifa za kimataifa inazostahili. Aidha, ninawashukuru uongozi na management ya PAPU kwa kushiriki kutoka kuanzishwa kwa wazo la mradi huu mpaka leo ambapo mkataba wa ujenzi unasainiwa. Nawashukuru sana. Na kila ambavyo nimekuwa nikienda Arusha nikiwatembelea, hili ndo lilikuwa lalamiko kubwa. Nishukuru kwamba mkurugenzi wa TCRA umeyazungumza yote, Na walifika mahala walikuwa wanataka kukata tamaa kwamba Tanzania hawataki jengo hili lijengwe Tanzania. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Uongozi wake umetufanya na sisi wengine tuamke, tukumbuke hii historia. Na sasa mambo yamekuwa. Ninashukuru sana. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanategemewa kuelezwa kwa nchi wanachama katika sherehe za kutimiza miaka 40 zitakazofanyika tarehe 17 na 19 Januari 2020, yaani mwezi ujao. Napenda kuhakikishia ya kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa PAPU na katika ujenzi wa jengo hili. Kwa kuthibitisha hayo, serikali kupitia Wizara ya Fedha itatoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa vifaa vyote vitakavyotumika katika ujenzi wa jengo hili kwa mujibu wa sheria yetu na kwa mujibu wa mkataba. Kwa muktadha huo basi, nataka nitoe maelekezo yafuatayo kwa wahusika wa utekelezaji wa mradi ambao TCRA na PAPU ni wabia. TCRA kama mwakilishi wa serikali, ni jukumu lako kusimamia utekelezaji wa mradi kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi yaliyopo kwenye mradi huu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umetekeleza wajibu wa mwenyeji wa kuipa PAPU ofisi na kuhakikishia wafanyakazi wake wana mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Ili lazima tulihakikishe. Katika hili, na mimi waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano takwenda kwenye jengo wakati wa ujenzi. Nitakuwa naweka uwaziri pembeni kidogo mlangoni, lakini nitaficha ili msininyang'anye. Nikiingia kule naingia kama injinia, ili tuhakikishe kwamba kile kilichotokea cha kucheleweshwa hii process yote ya jengo hili kisijitokeze tena. Kwa kampuni ya Beijing Construction Engineering iliyoshinda zabuni ya ujenzi wa jengo hili, napenda muelewe ya kuwa mradi huu sio kama miradi mingine mliyowahi kutekeleza hapa nchini. Huu ni mradi wenye hadhi kubwa kwa taifa letu na kimataifa. Hivyo kama waziri mwenye dhamana ya ujenzi na mawasiliano ikiwemo posta, ninaelekeza ya kuwa ujenzi wa jengo uwe na ubora wa hali ya juu kabisa, ufanisi mkubwa na ukamilike chini ya muda uliopewa wa miezi 30. Ni mategemeo yangu kuwa mradi wa ujenzi wa jengo hili utakamilika katika kipindi cha miaka 2 na sio zaidi. Ni mategemeo yangu pia kuwa gharama za mradi huu hazitazidi makubaliano yenu ya shilingi bilioni 33 milioni 578 225,631 na senti 36 bila vati. Kwa mtaalamu mwelekezi, awamu ya kwanza ya kusanifu jengo la PAPU imekamilika, ingawa umechukua muda mrefu sana. Ni mategemeo yangu kuwa sasa mmetambua umuhimu wa mradi huu kwa taifa letu na kuwa serikali yote ipo nyuma ya mradi huu. Nirudie tena, serikali yote iko nyuma ya mradi huu. Uangalizi utakuwa mkubwa. Hivyo basi, naagiza usimamizi na ufanisi wa kiwango kikubwa kabisa uonyeshwe katika usimamizi wa mradi huu ili kupunguza gharama za ujenzi na muda wa ujenzi. Mwisho, napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa wote walioshiriki katika michakato yote iliyotufikisha siku ya leo, na kuwa nina matumaini makubwa kwa uongozi wa TCRA na PAPU juu ya usimamizi wa karibu wa mradi huu.
Serikali ya awamu ya 5 ipo tayari kuwapeni ushirikiano pale unaotakiwa ili kuhakikisha mradi unakamilika kwa muda mfupi na kwa gharama ambayo imeainishwa katika mkataba. Ndugu zangu, niwapongeze sana. Kazi hii haikuwa rahisi, imekuwa na mizengwe mingi, na kwenye mizengwe tuambieni sisi mapema. Nishukuru PAPU walikuwa very positive, wameniita kuja kuniambia mbona kuna 1 2 3. Ndio maana na mimi nikasukuma kwa haraka. Leo tumefikia pale ambapo tulikuwa tunapahitaji. Nimalizie kwa kushukuru sana na wanahabari, na leo mmekuja kwa wingi, nafurahi sana, ili muweze kutoa taarifa hii kwa umma kwamba sasa kila ambacho kilikuwa kimepangwa na baba wa taifa pamoja na wenzake marais miaka hiyo ya 80, leo hii huko waliko wanatuona kwamba tumetekeleza matakwa yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.